Habari yako mtazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Leo tunazungumzia sababu za kupata choo kigumu. Umewahi kukaa chooni kwa muda mrefu ukijitahidi kupata choo lakini hakitoki kwa urahisi? Au unahisi maumivu kila unapojaribu kujisaidia? Hali hii inayojulikana kama choo kigumu ni tatizo linalowakumba watu wengi bila kujua chanzo chake halisi. Lakini leo nitakueleza kwa undani na sayansi inavyosema kwamba ni kwa nini mtu anapata choo kigumu na nini kifanyike ili kuzuia tatizo hili. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba kutoka NATUREMED Supplies. Namba zake za simu ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri au tiba asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele. Salia nasi hadi mwisho upate kujifunza. 1. Upungufu wa nyuzinyuzi kwenye chakula. Sababu kubwa ya kisayansi ya kupata choo kigumu ni kula chakula kisicho na nyuzinyuzi za kutosha. Nyuzinyuzi, hasa zile zinazopatikana kwenye mboga, matunda, nafaka zisizokobolewa na kunde, husaidia kulainisha kinyesi kwa kuvuta maji ndani ya utumbo mpana. Wakati nyuzinyuzi ni chache, kinyesi kinakuwa kikavu na kigumu kupitisha. Tafiti nyingi zimeonyesha kuwa mtu anapaswa kula angalau gramu 25 hadi 30 za nyuzinyuzi kwa siku ili kuweka mfumo wa choo sawa. 2. Kutokunywa maji ya kutosha. Maji ni sehemu muhimu ya utendaji wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Wakati mwili unakosa maji ya kutosha, utumbo mpana huvuta maji kutoka kwenye kinyesi ili kuhifadhi unyevu wa mwili. Hii husababisha kinyesi kukauka na kuwa kigumu. Kitaalam, mtu mzima anatakiwa kunywa angalau glasi 8 hadi 10 za maji safi kila siku ili kusaidia kinyesi kubaki laini na kupita kwa urahisi. 3. Kukaa muda mrefu bila kwenda chooni. Kuchelewesha haja kubwa ni tabia inayochangia sana kupata choo kigumu. Wakati mtu anahisi haja lakini anaamua kuzuia, kinyesi hukaa muda mrefu ndani ya utumbo na maji yake huvutwa zaidi. Kadiri muda unavyopita, kinyesi kinazidi kukauka na kuwa kigumu. Kitaalam, mfumo wa neva unaodhibiti haja unadhoofika kadiri mtu anavyoendelea kuahirisha haja mara kwa mara.
4. Kutokufanya mazoezi ya mwili. Ukosefu wa mazoezi husababisha utumbo kuwa na mwendo hafifu. Wakati mtu hana shughuli za mwili, misuli ya tumbo na utumbo hushindwa kusukuma kinyesi ipasavyo. Mazoezi kama kutembea, kukimbia kidogo au kuendesha baisikeli husaidia kuchochea mzunguko wa damu na harakati za utumbo. Kisayansi imebainika kuwa watu wanaofanya mazoezi mara 3 hadi 4 kwa wiki wana uwezekano mdogo sana wa kupata choo kigumu. 5. Matumizi ya dawa fulani. Baadhi ya dawa kama zile za kupunguza maumivu, dawa za upungufu wa damu na dawa za msongo wa mawazo huweza kupunguza kasi ya utumbo kufanya kazi. Dawa hizi husababisha kinyesi kubaki muda mrefu kwenye utumbo mpana na kupoteza maji yake. Daktari anapendekezwa kushauri mbadala wa dawa au kuongeza ulaji wa maji na nyuzinyuzi wakati wa matumizi ya dawa hizo. 6. Mabadiliko ya homoni, hasa kwa wanawake. Wakati wa ujauzito au hedhi, mwili wa mwanamke hupata mabadiliko ya homoni, hasa homoni ya progesteroni ambao hupunguza kasi ya misuli ya utumbo. Hii husababisha kinyesi kubaki ndani ya utumbo kwa muda mrefu na kuwa kigumu. Kitaalamu, wanawake wanashauriwa kula vyakula vyenye nyuzi-nyuzi nyingi na kunywa maji zaidi wakati wa kipindi hiki. 7. Msongo wa mawazo na hofu. Mfumo wa neva unaohusiana na hisia una uhusiano wa karibu na utumbo. Wakati mtu ana msongo wa mawazo, mwili huzalisha homoni ya kortisoli ambao hupunguza kasi ya mmeng'enyo wa chakula. Hii husababisha utumbo kufanya kazi taratibu na kinyesi kuwa kigumu. Kupumzika, kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina au kutafuta ushauri wa kisaikolojia ni hatua za kisayansi za kupunguza hali hii.
8. Magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Baadhi ya magonjwa kama ugonjwa wa utumbo hafifu, matatizo ya tezi au saratani ya utumbo yanaweza kuathiri kasi ya usafirishaji wa chakula ndani ya utumbo. Wataalamu wa afya hupendekeza uchunguzi wa kinyesi, kipimo cha damu na endoskopi ili kubaini chanzo halisi ikiwa choo kigumu kinajirudia mara kwa mara. Kama umekuwa ukipata choo kigumu mara kwa mara, usipuuzie. Hii ni ishara kuwa mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula haupo katika hali bora. Kula vyakula vyenye nyuzinyuzi,
Kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi kila siku na usiache kwenda chooni unapohisi haja. Ikiwa tatizo litaendelea, wasiliana na mtaalamu wa afya kwa uchunguzi na ushauri wa kitaalamu. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili wa kwanza kuona video zetu pale tunapo upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748 294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa NATUREMED Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwa sana. Tukutane tena kwenye video zijazo.